Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Haleluya mfalme. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa aliyoweza kunionyesha kipindi tumeanza maombi. Basi kipindi tumeanza maombi, alikuja Mfalme Zumaridi mbele yangu.
Katika umbo la chuma. Akawa ameniambia kwamba wakati yuko katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba
Baada ya kuja Mfalme Zumaridi mbele yangu akaniambia kwamba hivi, unajua haya maombi ni maombi makubwa sana. Nikamwambia amina mfalme. Akaniambia kwamba maombi haya sio kwamba napigania kanisa tu na vita iliyoko juu yangu, bali maombi haya ninapigania hata dunia, kwani hata dunia yenyewe bado ina vita tu. Basi nikamwambia amina mfalme. Nikaendelea kumsikiliza Mfalme Zumaridi, akaniambia kwamba siku ya leo ninakupeleka katika ziwa Tanganyika, na ziwa hili nitakwenda kukufunulia maagano yaliyoko kwenye hili ziwa. Basi nikamwambia amina mfalme. Moja kwa moja tuliondoka na Mfalme Zumaridi, lakini kipindi tunaondoka na Mfalme Zumaridi alikuwa kwenye umbo la chuma mwili wote. Na wakati huo mimi mwenyewe alikuwa amenigeuza na kuwa katika umbo la chuma. Basi kwa tumeondoka na Mfalme Zumaridi mpaka ziwa Tanganyika. Baada ya kufika kule, nilifika pale pembeni tu, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba simama nikuonyeshe kinachoendelea kwenye hili ziwa. Basi baada ya kufika pale nikawa nimesimama kweli, nikawa nimesikiliza tamko la Mfalme Zumaridi jinsi alivyoniambia kwamba nitazame kinachoendelea kwenye lile ziwa. Basi baadaye nilikaa kwa muda kidogo, nikawa nimeona yani pale kwenye lile ziwa, watumishi wa Mungu, nilichokiona kwanza ni kwamba yani ni vitu vya ajabu sana vilivyomo ndani ya lile ziwa.
katika ulimwengu wa roho,
Basi watumishi wa Mungu, baada ya kufika mahali pale, sasa Mfalme Zumaridi akawa amenifunulia vitu vilivyokuwa vikiendelea pale. Kwanza nilichokiona ndani ya lile ziwa, niliona ni nyoka, yani majoka mengi sana, lakini yale majoka yalikuwa ni ya rangi tofauti tofauti, ilikuwa rangi ya kijani, rangi nyekundu, yani ni ya rangi tofauti tofauti, ni makubwa. Lakini katika kuangalia ndani ya lile ziwa sikuona samaki wala sikuona dagaa, nilikuwa naona ni majoka tu.
wakati yuko katika ulimwengu wa roho,
Basi baada ya pale niliona yale maji yale ya ziwa, yani yamegeuka ni kuwa maji ya, yani ni maji ya rangi ya kijani, lakini ile kijani yani kama vile pauko, yani imepauka sana yale maji yamepauka. Sasa akaendelea kuniambia Mfalme Zumaridi kwamba tazama hili ziwa, kwani unadhani kubadilika kwa hili ziwa, maji haya kubadilika hivi unadhani yamefika mbali? Ni kwamba ukifuatilia kabisa ni kule yalipoanzia mpaka kufika tu hapa ilipoishia, ni kwamba hayajaendelea kubadilika mpaka sehemu ya mbali. Kwani nini hiki? Hata wale wananchi wenyewe kwanza waliweza kuogopa hata kusogea kuangalia hata lile tukio liliweza kuendelea mahali pale. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi ndivyo ilivyo, kwani angalia sasa jinsi watu wangeenda kuangamia. Nikawa naona sasa ni wale watu, yani watu wanasogelea zile, yani zile dagaa maji kwamba ni dagaa nyingi sana, lakini tazama sasa jinsi dagaa walivyokuwa wamegeuka rangi, yani wamekuwa ni weusi sana, tofauti na dagaa unavyomuona dagaa kutoka kwenye maji anakuwa ni yani hajachina bado hajaharibika, anakuwa ni dagaa msafi. Lakini wale walikuwa wanatoka yani wametema hivi na ziwa, lakini wale dagaa wanabadilika sasa kwa ni weusi, yani wanakuwa watu tofauti. Hadi watu ambao wanatumia sasa wale dagaa lile ziwa Tanganyika wakawa na ile hali ya kuogopa kabisa kuwashika, hata kuwasogelea tu wale dagaa walikuwa wanaogopa. Kwani hata wale dagaa sasa ni kwamba ili ujue kwamba wametengenezewa maagano, wamefungiwa maagano, wala sio dagaa
katika ulimwengu wa roho, akaniambia kwamba.
wale. Hata watu wa kule waliogopa hata ile kuwatumia, hata kuwagusa tu, wengine walikuwa wanaogopa kabisa. Mtu anashika tu ni mti hivi, anakuwa anafanya hivi, anaangalia, yani ana ile yani uoga wa kuangalia kile kitu. Basi Mfalme akaniambia kwamba na wangejaribu kutumia hivi vitu wangeshangaa ni kama sumu imemwagwa kwenye lile ziwa, wangeanza kuisha mmoja baada ya mwingine kwa magonjwa tofauti tofauti, yani ungetokea ni mlipuko wa ugonjwa, yani ni ugonjwa, lakini ule ugonjwa sikuweza kuelewa ni ugonjwa gani, lakini Mfalme Zumaridi alinionyesha tu jinsi wangekuwaje. Nikawa naona sasa nini wanaumka, mtu anaumka tu kama ni uvimbe tu la ajabu ajabu hivi anakufa. Mwingine yani hivyo hivyo, akaniambia ndivyo ilivyokuwa, kwani walikuwa wamekwisha kupangiwa kabisa. Yani basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekuja kukomboa kote, nimekuja kukomboa dunia nzima, kwani hata huku kwenye hili ziwa nimeamua kuja kufunua kilichokuwa kinaendelea. Basi nikaona mahali pale ni kwamba ilifanyika ni kama yani ni matambiko makubwa sana.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.